Sababu tuna uzoefu wa kutosha kuandaa mashindano hayo na kucheza mashindano hayo, lakini naamini kwamba tuna vijana wadogo ambao wanahitaji kukua na kupewa support. Kwa hiyo usia wangu kwamba wapenzi wetu waendelee kuwapa support vijana wetu, bado ni vijana wadogo wanahitaji support ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Zungumza na wanasimba ambao msimu uliopita walionyesha kama kukata tamaa na timu yao, na leo wameiona namna ambavyo wamewasha moto.
Wewe unasema wamekata tamaa, lakini wanasimba hawajawahi kukata tamaa na timu yao, na ndio maana wanakuja viwanjani na ndio maana wanasupport timu yao. Matokeo ni kitu kingine, lakini Simba ni timu bora, ni timu bora sio Tanzania tu, hata barani Afrika.
Daktari Samia anahitaji kombe.
Mmemsikia wenyewe Daktari Samia amepiga simu akiwapongeza Simba na amesema usajili ni bora. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani rais wetu anapenda michezo, anafuatilia michezo, na sisi kwa niaba ya klabu ya Simba tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia kwamba kumbe tuko karibu naye na anatufuatilia. Kwa hiyo tunashukuru kwa niaba ya klabu ya Simba, tunamshukuru sana yeye na serikali yake.
Ngwe inayofuata ni tarehe 8. Baada ya hapo, chochote cha kuambia wana Simba kuelekea tarehe 8?
Focus yetu ni tarehe 8. Wana Simba wote sasa tuelekeze nguvu na akili yetu kwenye kucheza mechi hiyo ya tarehe 8, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unahitaji ushirikiano, unahitaji wapenzi, viongozi na wachezaji kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo leo tumemaliza Simba Day, akili na mawazo yetu sasa tuelekeze kwenye kucheza mechi ya dabi. Mechi ya dabi itatupa picha kwamba tunakwenda kuanza msimu namna gani. Kwa hivyo wapenzi wetu tuwaombe sana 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 nguvu na mafanikio na maelekezo na kila ari ielekezwe kwenye mchezo huo. Inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Ushindi upo?
Siwezi kusema ushindi upo, lakini kila timu ya mpira nia yake ni kushinda. Sisi tunawaheshimu wapinzani wetu, ni timu kubwa, ni timu ambayo imezidi kuimarika na sisi timu yetu tumeimarisha. Kwa hiyo niamini kwamba kutakuwa na mpira mzuri. Asanteni sana.
Niliporudi nilikuwa nimerudi kwenye ajira. Kwa naamini kabisa kwamba mimi kuwemo ndani ya Simba sio mwisho hata kidogo, lakini sio kwenye nafasi ya CEO. Mimi ni mwana Simba sana tu. Mimi nilikuwa Friends of Simba tangu mwaka 2001, kwa miaka 23 ndani ya Friends of Simba. Kwa hiyo mimi ni mwana Simba kindakindaki kabisa.
Kuna project nyingi ambazo ulizianzisha ukiwa Simba, unaamini kwamba bado zitaendelea kufanyiwa kazi kwa sababu umeziacha mezani na ukiwa na imani na uongozi ambao umeendelea kuwepo hapo Simba?
Unajua project kuendelea inategemea sana na ubora wake. Mmeona kikosi hiki ni matokeo ya investment ya miaka miwili. Nadhani wote mmefurahi, tuna timu nzuri. Hili ni la kwanza na hili tulifurahie sana. La pili ni timu yetu ya vijana. Mmeona mwaka huu tumekuwa na timu za vijana nzuri sana. Mlioangalia mechi ya vijana mlipata entertainment kubwa sana. Wachezaji wale wote ni wa Simba. Kwa project ya pili ilikuwa ni hiyo. Project ya tatu ilikuwa ni mapato, mapato, mapato. Tumeongoza kwenye mapato ya milangoni na tunaamini tutaendelea kuongoza tena. Tumekuwa na wadhamini wengi kwenye Simba Day na wamefanya Simba Day pia iwe ni tukio la kifaida kwa klabu yetu. Tukiweka mapato ya Simba Day, mapato ya mechi za kimataifa, mapato ya ndani, tuko mbali sana. Jingine kubwa, mashabiki wetu wametisha sana. Naamini mwaka ujao wata sell out siku 7 kabla ya Simba Day. Manake ni nini? Labda niwaambie ili na tulizungumze vizuri sana, na nyinyi msaidie kuelimisha mashabiki. Wanaponunua tiketi mapema, wanazipa timu uwezo wa kutumia fedha zile walizonunua tiketi kufanya mambo mengine. Unapokuwa na mechi kama hii, una timu ngeni, unailipia tiketi za ndege, unalipia hoteli, unalipia gharama nyingi sana. Kwa hiyo wanapochelewa kununua, manake mapato yenu mnayapata mkiwa mmechelewa. Na mimi naamini huu ndio mwanzo wa kwenda kwenye seasonal tickets, yani kununua tickets za muda mrefu sana. Na hii ni project nitaiacha ndani na naamini Simba wataiendeleza. Kwa kujibu swali lako, projects nyingi nilizozianzisha zitaendelea na ni endelevu kabisa na kama ambavyo mmeziona. Niwashukuru sana.
Shukrani sana.
Thank you so much guys. Asante sana.
Kutupa moyo. Sema kweli yule mama ana uwezo mkubwa sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nafikiri mambo yetu yanakwenda vizuri, alafu amani pia lazima tujipongeze. Nchi yetu amani. Hebu angalia umati kama huu. Alafu angalia kama kuna nchi nyingine ingekuwaje. Leo safi, hata mtu kuzimia tu hakuna. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, naona tamasha limefanikiwa na nyinyi waandishi wa habari mmesaidia sana kuisukuma Simba. Pressure, pressure, pressure. Oh, hiyo imesaidia sana. Kwa hiyo mimi nafikiri mambo ni mazuri sana na nawatakia kila la heri.
timu ya Simba.
Kipindi cha kwanza kama palipoa kidogo hivi, kama watu hawakuona kile ambacho wanakitarajia. Kipindi cha pili
Simba kawaida huwa anavizia kwanza. Huwezi ukaona Simba anavyovizia mnyama mara ya kwanza anatulia. Ndio ilikuwa hafu ya kwanza. Hafu ya pili ndio unaona mambo yamekwendaje. Na pia unajua ile mazoea, wachezaji hawajazoeana sana. Nadhani maagizo ya kwanza ya kocha ni kwamba
Wengine mwamini.
wacheze kwa uangalifu, kwa sababu ile timu nyingine walikuwa na uzoefu, wamezoeana kwa muda mrefu wale APR. Kwa nadhani ni mambo ya kiufundi, lakini baadaye naona mambo yamekaa vizuri sana.
Kibu Denis Yanga.
Kwa hali hii mtani aje?
Mtani hivi ni jasho. Yaani hali ngumu hiyo kwa watu wanaojua mpira. Huu mpira wa leo ni mzuri sana.
Kwa hiyo mtani aje?
Kwa yaani wewe mechi ya kwanza wewe umeiona hivyo. Mtani aje tu, lakini ajiandae.
Kibu Denis tumeona amerejea na swala hili tunaamini pia lilipita katika sehemu ya kamati yako ya nidhamu. Iko
Mimi nafikiri mimi kuhusu Kibu siwezi kuongea sana. Kwa sababu gani? Mimi ni kama mahakama, mpaka kesi iletwe kwangu. Ikishaletwa kwangu ndo naiongelea. Kama haijaletwa basi ujue washaelewana.
Kwa hiyo kesi haikuletwa
Haijaletwa kwangu. Kwa hiyo mimi naona wameshamalizana na utawala.
Wamemalizana.
Mimi mpaka aletwe kwangu ndo naweza nikazungumzia.
Diblo Fernandez umemwonaje mheshimiwa?
Nani?
Diblo Fernandez.
Mzee, yani pale hakuna hata mtu wa kuchagua. Yani wale ni moto matupu. Ni wachezaji wazuri sana kusema kweli.
Geoffrey Mwamnyanyi anasemaje kuhusu Diblo Fernandez?